Unampa shoga yako simu, mnakuwa mnatumia simu pamoja, kumbe mwenzako anamtongoza bwana wako na unakuja kushtuka ndoa inakaribia. My friend, utafanya nini? My dear, huyu dada na rafiki yake kipenzi kindakindaki ambao wanakaa nyumba hiyo, wanakaa nyumba moja. Sasa huyu dada kwa sababu simu yake ndio smartphone, yule shoga yake ana kiswaswadu, mara nyingi shoga yake huwa anakujaga kuchukua simu yake, unajua kupiga picha, sijui kufanya nini, mpaka WhatsApp kajifungulia WhatsApp kwenye simu ya huyu shoga yake, na shoga yake anasema mimi sina shida. Sasa ni kwamba kila kitu anajua, anajua kwamba ana bwana yake permanent, anajua ana michepuko yake pembeni, na anamwambiaga, na wakati mwingine huwa anaendaga wote. Kwa maelezo yake anasema siku akiwa anataka kutoka na mwanaume huyu na hataki kwenda kuliwa, anamwambiaga shoga yake twende, ili tukifika wote nimwambie niko na shoga yangu siwezi kumwacha, ili tule vya watu tufanye nini, tuondoke. Sasa nashangaa mwanaume wake pama unajua ile mnakaa na rafiki yako unaanza kumwambia ni mwanaume wangu mimi unajua ananihudumia. Nisindikize nende nikachukue vizawadi hapo juu mwanaume wangu kaniletea. Jamani umeona hii mwanaume wangu kaniletea. Je, na ngoja nimpigie shemeji yako nimwambie nitumie hela kula hapo. Shoga yangu kashatuma. Tuchukue hapa shilingi 20,000 tukachukue vinyama hapo juu na vijitu tuje tupike hapa tule tupendeze. Wakati huo mwenzake hana nyota, hana bwana wa maana, hana mahusiano ya maana, kila anakopita anakuwa kama kapita marehemu. Sio, naelewa vizuri. Akashangaa bwanake kaanza kubadilika. So bwanake naniliwi michepuko hapana, bwanake permanent sasa ambaye ndo alikuwa amesema sasa huyu ndo bwanangu, huyu ndo nataka naye maisha jamani. Akaanza kubadilika, nashangaa anabadilika nini? Kabadilika kabadilika, akawa anamwambia sasa shoga yake, anamwambia ni unajua shemeji yako kabadilika sana, mimi simuelewi. Sasa unajua watu wengine wanaamini kwamba ukiachwa inabidi uanzishe mahusiano mengine ili uwe na amani. Bibi akaenda akaanzisha mahusiano mengine. Bibi akaenda akaanzisha mahusiano mengine sehemu nyingine ili moyo uwe hivyo yani. Siku hiyo amekaa hapo anashangaa shoga yake anampiga picha, akamuuliza mbona unanipiga picha vipi? Anamwambia nasema kupiga picha shoga yangu, upo na shemeji sijui kitu gani kitu gani. Binti akashindwa kupanic kwa sababu anapaniki. Unapaniki nini? Ni shoga yako, simu ni ya kwako, japokuwa mnatumia wote, lakini simu ni ya kwako, unapaniki nini jamani? Siku hiyo akawa amemuona huyo dada amebadilisha, like amechukua simu yake alafu akaibadilishia, akawa amebadilisha line. Unaelewa vizuri. Alipobadilisha line akawa amechukua ile simu akajitumia message kwake, akaona ile namba inaishia sijui na ngapi ngapi huko. Akaona ile namba. Akajiuliza, akamuuliza shoga yake kumbe una line nyingine, akamwambia mbona sijawahi kuiona, mbona sijawahi kuijua, najua line zako zote lakini sijawahi kujua. Akamwambia oh, hamna shoga yangu, hiyo natumiaga tu kwa ajili ya kuomba wanaume hela, kimepanda kimeshuka. Akajitetea tetea shoga yake akasema inawezekana. Ila akajiuliza mbona mimi kila kitu namwambia, kwa nini hakuniambia kwamba na line nyingine? My friend, siku hiyo wakakutana barabarani na huyo bwanake wa zamani, wakaanza kuongea, yani wameongea, wamegombana. Akamuuliza mbona umeniacha ghafla, hujaniuliza chochote, haujaniita tuongee, sijui nimekukosea nini. Kama kuna kitu nimekukosea ungeniita ukaniambia umenikosea 1 2 3 tuongee, kama nikuomba msamaha nikuombe msamaha, kwa nini umeniacha tu ghafla? Bwana akamwambia, bwana unataka kuniaibisha, maana alikuwa ni mtu mzima mzima, unataka kuniaibisha, tuko mbele za watu, tutafute sehemu tuende tukakae tuongee, nikuelezee vizuri. Ndio kwenda kufika kila siku anayotoka ile namba ya yule shoga yake ambayo sasa ndio alijipigia akaiona hiyo namba, ndo akamuuliza shoga yake, mbona una namba nyingine ambayo mimi sina? Ile namba kila akitoka anamtumia message, anamwambia demu wako katoka, yuko sehemu fulani. Kwa hiyo baba alikuwa anakuja anaangalia kweli, anamkuta yule demu yuko na bwana mwingine, na sio mara moja, sio mara mbili. Unakumbuka zile picha ambazo alipigwa na shoga yake pale mpaka akamuuliza kwa nini unanipiga picha? Zile picha pia kaonyeshwa picha hizi hapa, kaonyesha picha hizi hapa, nimetumiwa na ulikuwa na mtu mwingine na nilikuja hapa mimi nikaja nikakuona kabisa. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo my friend, kila mtu apate maisha yake. Akajiuliza jamani mimi, hey, ndo akajua kabisa kwamba alofanya hivyo ni rafiki yake. Unajiteteaje? Umepigwa picha uko na mwanaume mwingine. Bwana wako ameitwa amekuja kukuta uko na mwanaume mwingine mnabusiana kabisa. Tena alikuwa anamtumia message anamsisitizia njoo haraka kama uko karibu sogea kabisa, au anakaribia kubusiana busiana hao. Mashoga. My dear, ndo binti kupanic kaondoka, anaenda kumwambia shoga yake imekuwaje. Kafika nyumbani, I think yule bwana walikuwa washaongea washaelewana. I think yule bwana sijui alimwambia sijui, lakini akafika nyumbani akakuta shoga yake kashabeba virago vyake, hiyo kaondoka, kwa sababu huyo shoga yake alikuwa anakaa kwa dada yake. Kwa hiyo alikuwa kashabeba virago vyake anaondoka. Kaondoka, binti kakaa anajifikiria, akaanza kumpigia yule baba kumwomba msamaha, anamwambia unaomba unisamehe, anashindwa hata kujitetea. Ni utajiteteaje? Umwambie bwana, yani utamwambiaje bwana kwamba si yule ni mjomba, yule ni binamu, tulikuwa tunabusiana tu, au labda pale tulikuwa tunaigiza, unamwambiaje yani mpaka muelewane? My friend amekaa hapo anavumilia, akasema Mungu wangu naomba unisaidie tu hivi. Yani ameanza kukopa, anaanza tu kuwa yuko sawa, hana stress, hana nini. Alisahau kumunfriend yule rafiki yake Facebook. Siku hiyo amekaa zake anaingia Facebook ana scroll. Anaona yule rafiki yake katagiwa kwenye post, anaambiwa congratulations on your engagement. Congratulations on your engagement. Anasema shoga yangu engagement hiyo, ndio kwenda kwenye page yake ndio kukutana na picha za engagement, bonge la engagement, will you marry me? Zile surprise za beach, sijui huko mi surprise ya kizungu kizungu, ile mtu ka surprise wali surprise kubwa, beach, will you marry me, na zawadi kapewa, na zawadi ya simu kapewa, na zawadi sijui vitu.
Kapewa, anakuambia mazawadi kibao, sijui unanielewa vizuri. Kuangalia vizuri, bwana alomuengage ni yule bwana wake, bwana wake permanent, yule alokuwa anamwambia shoga yake, subiri nipige simu niletewe nini, nipewe nitumie 20,000 tukale. Yule yule bwana ndio ambaye amemuengage rafiki yake kindakindaki ambaye alikuwa anabebana naye ndani kwa mabwana. Sijui unanielewa vizuri. Bibie ndo kuchukua simu kumpigia yule bibie, anamuuliza, hey, wewe ndo wakunifanyia hivi Helena? Wewe ndo sio hata kutembea tu na bwanangu, wewe ndio unayeenda kuolewa na bwanangu ambaye mimi nilikuwa nimekuamini na tunaongea mambo yetu na kupeleka kila sehemu. Akamuuliza, hey, ulikuwa unanipeleka kila sehemu wapi? Ulikuwa unanipeleka kila sehemu kwa mabwana au kila sehemu ulikuwa unanipeleka wapi? Kata ulikuwa uendi kwa mabwana tofauti wewe? Mimi nilikuwa naona kaka watu wanakupenda na kuhudumia, wewe kichenchede una mambo mengi. Mimi nikaona nimtulize kaka watu moyo. Na kweli kaka na mimi muda mfupi kanichunguza, nimemwachia simu zangu kila kitu, kanichunguza kaona sina mambo mengi. Kataka mwenyewe kunioa, mimi nakataa kuolewa. Kwani bwana alikuwa bwanako? Bwana alikuwa kakuoa? Bwana alikuwa sio bwanako. Yaani bwana, yani wewe ulikuwa unamtumia kaka watu kama ATM. Kwa hiyo my friend, naomba uniachie mume wangu tena ukome. Bibi akachoka kama giwa maji, kakata simu. Ndio kampigia simu yule bwana. Anapiga simu ya bwana akapokea Helena. Anamuuliza, "Hey bibi, unataka nini? Unampigia mume wangu wa nini? Una shida gani? Unataka nini?" Anamwambia, jamani, mimi wewe unapokea simu ya bwana wangu? Anambia bibi, koma, sio bwana wako, ni mume wangu, ni mchumba wangu, na ndoa tushatangaza na ndoa inakaribia kufungwa, naomba tena ishia hapo hapo. Mimba zote ulizokuwa unatoa dada, ulikuwa hujui bwana ni yupi katika mabwana wote ambao ulikuwa unabeba mimba zao. My friend, nina mimba na tunakaribia kufunga ndoa, kwa hiyo naomba achana na mume wangu, acha kumsumbua mume wangu. Akamkatia simu, akablokiwa. Hapo juzi wamefunga ndoa kubwa, ndoa ya kanisani. MC ni MC mkubwa tu hapa Tanzania. Ndoa iko lele lele, ndoa iko hivi nakwambia. Yani ndoa mimi mwenyewe ndoa niliona Instagram, yani aliponitumia tu hiyo post nikaenda kuangalia nikasema, ehe, ndio huyu bibi eh, ndio huyu Helena eh, anaibe bwana wa mtu eh. Helena hakutaka mchezo na bwana wa mtu. Wewe unaongozana na shoga yako unaenda kuonana na bwana wengine na unampa simu yako ina namba ya bwana wako. Hivi je, mko serious kweli nyie? Mko serious? Mtu anakwambia hana bahati ya mabwana, na wewe unamuona hana bahati ya mabwana. Wewe unakutana na mabwana tofauti tofauti kila siku, afu unampa simu yako kila kitu. Unategemea nini? Yaani unategemea nini? Yaani are you kumchoose akilini? Nitaka niseme Helena Mungu, nitaka niseme Helena shetani ya kulambe matako. Lakini sasa huyu hata akilamba matako sasa hivi ana mimba itakuwaje jamani? Mwacheni. Bibi umeakoroga, umerefine, umeligeti pole. Nishampa pole WhatsApp. Mpeni pole pia. Hatuna cha kumshauri, hatuna cha kumsaidia, ndio ishaisha hiyo. Ajifunze siku nyingine na wengine nyie, na nyie pia mjifunze.